Yaani Hadija, ili jiji naliona ni zuri kuliko kule tulikotoka. Manake kule nilikuwa naona mwanangu nabanwa, huku hewa safi, huku hakuna anayetujua, tunaweza tukaanza maisha yetu mapya. Eh? Lakini Hadija, mamako mimi nimekuwa mpweke. Eh? Nimwite basi yule kijana wangu huku. Hadija, unaonaje? Hata basi hata tutampangishia hata chumba huko, mi nitakuwa naonana naye kwa siri. Hadija, eh? Mimi ni mama yako mwanangu. Jitahidi basi kukizi na haja zangu, kwa sababu mimi nakusaidia sana Hadija. Mm? Bila mimi kukufikisha hapa ambapo ulipo na kukupa mambinu mbalimbali, Hadija, ungefika leo hii hapa? Mama, sikiliza nikwambie, sio lazima we ukae hapa. Unaweza ukaondoka, alafu ukawa unakuja kunisalimia mimi. Mm? Ukiwa hauna hayo mambo yako mengi mengi. Mamangu mimi nisichotaka ni kile kibenteni. Kibenteni unakuja kuchukua hela zetu unakuwa unakitunza tu kibenteni. Kwa nini usitafute watu wazima mama yangu? Kama ungekuwa na watu wazima unafikiri mimi hata ningekupigia kelele mamangu? Mimi unanijua vizuri mwanao. Eh? Mimi tatizo ni kile kibenteni na kile kikaka sikipendi kuliko maelezo. Alafu mama nishakwambiaga kale kakaka kalisha nitongozaga. Mi nakaaje? Eh? Yule kama yani tena mdogo wangu zaidi. Kwa sababu mimi kwa yule mtoto ni mkubwa. Eh? Mama yangu unanitia aibu ujue. Mimi kwanza yani sijisikia amani ninapokuona wewe uko na kale kakaka. Najisikia vibaya mamangu, si ubadilike. Ah. Hadija, naona unaposhika sipo. Hadija, unajua ile ni faraha ya mama yako. Kwa nini unakuwa unanikatisha eh? Alisha kutongoza hayo mambo yaliisha Hadija. Eh? Hadija, unavaa nguo ambazo mwanaume yoyote mwanangu akikuona lazima avutiwe nayo, na nilishamkanya hayo mambo tulishamaliza. Sasa Hadija, mbona unaingilia vitu vyangu? Ina maana wewe haunitaki kwako kwa sababu ya kile kikaka, haunitaki kwako kwa sababu ya babako mdogo, kwa sababu eti ni mdogo eti Hadija, hayo ni mambo gani mwanangu ambayo unayaleta eh? Mbona huko kote tumetoka vizuri eh? Kisa sasa hivi umekuja kuwa na pesa, basi Hadija unaanza kunipangia masharti mimi mama yako. Huyo mzee namtoa wapi eh? Unajua wazee hawa wazee utakuta tu ni bugdha tupu, watu wana watu wao. Unataka sasa hivi mamako nianze kupigana kisa napigania mzee wa mtu? Hapana Hadija, unanikosea adabu ujue. Mama sikiliza nikwambie, bora nikwambie ukweli, bora niseme, kwa sababu mimi Hadija kukaa na nyongo siwezi, na ninakwambia mamangu ukweli, unanitia aibu. Hebu jaribu kwenda taratibu basi, wacha papara. Hawa vijana wa mjini mamangu, ukimleta huku ehe, umeshamleta huku, mmeabananga mmeavagaa, hajaenda kumwambia ule mzee kwamba mimi niko huku. Wewe yule mzee unajua kidogo atakuwa ananitafuta. Mamangu, hapa nilipokuja kujificha katika mji huu, nahitaji utulivu wa moyo, utulivu wa akili na utulivu wa nafsi, niweze kujipanga vizuri. Sitaki kurudi katika maisha yale ya vibao kata. Sitaki kurudi katika maisha yale ya mateso mateso ya kuishi bila kuwa na maono ya mbele. Mimi sasa hivi Hadija nimekuwa nina akili zangu, najua ni nini ambacho nakitaka. Haya, mimi ni wakati ni wako. Aidha kuchagua kunyoa ama kusuka, ni wewe tu mamangu. Haya Hadija, kama umeamua iwe hivyo, mimi nitarudi mjini kule, na maadamu nina nyumba yangu, nitakwenda kukaa katika nyumba yangu na huyo kijana usiyemtaka. Lakini sasa na nyumbani kwangu usinipangie masharti, kwa sababu sitaki. Hadija, maisha ya upweke mimi mama yako siyataki. Alafu mimi sijazeeka kihivyo. Sema wewe nilikuzaa kipindi nasoma nikiwa mdogo. Kwa hiyo wewe niache, nijilie vya kwangu, nile raha zangu. Hadija, na wewe naendelea na maisha yako. Umesikia? Nilikimbia pale ili ule mzee asije pale nyumbani akaanza kututafuta, kwa sababu angenibinya mimi au angenipeleka polisi. Hadija, ningesema uko wapi? Umesikia Hadija? Ndo maana nimekuja kujificha. Naona sasa wewe unataka nianze kutoa siri sehemu ulipo. Haya, wacha mimi nirudi. Mama, kama umeamua kutoa siri, we nenda katoe siri, wala hata siogopi. Nenda. Lakini yule kijana sitaki kumuona hapa. Sijui baba mdogo, sijui kitu gani, mimi sina baba mdogo wa design ile. Mama, mimi ni mlingoti chuma, bendera chuma. Mamangu, utakapokuwa na shida muda na wakati wote, niko tayari kukusaidia, lakini pesa yangu haitotumika kumpa yule kijana. Gari yangu haitotumika kupanda yule kijana. We nenda tu, rudi. Ukibanwa sema nilipo. Mimi niko tayari kabisa kwenda huko jela, lakini kwa yule kijana hapana. Sawa basi, wacha kesho mimi niende. Nirudi nyumbani kwangu, maanake huku kwa watu sitakiwi.
Mtoto wangu ameshakuwa tajiri, hanitaki tena nyumbani kwake, haoni umuhimu wangu. Sasa nitakaa hapa nafanya nini? Waacha mimi nikale dagaa zangu kule kwa amani na kibenteni wangu kama unavyomuita. Yaani mama yangu amenifumbua macho, akinyanyua mguu na mimi nanyanyuka, nahamia mji mwingine. Siwezi kukaa hapa, akabinywe huko, amlete ule mzee hapa, watakuta patupu na ataenda gerezani akifanya mchezo. Lakini mimi sitoacha kumtunza, ni mama yangu. Hayo mambo mengine ya kwake atajua mwenyewe. Hadija, sitorudi kule nilikotoka, na unyayo huu hautorudi nyuma, yaani ni mbele mbele kila wakati.
Mama samani, kuna binti moja na mamake walikuwa wanakaa hapo jirani ya hiyo nyumba yako, sijui umewaona wapi, kwa sababu nimesha kuja kama mara tatu hapo alafu sijawakuta. Huyo binti mimi ni mkwe wangu, sema wamegombana na mtoto wangu kidogo, akaja akahamia hapo. Kwa hiyo ningependa kujua kama umemwona siku za usoni.
Wale wameondoka kitambo, yaani ni kitambo kirefu sana wameondoka hapa na walishahama, na hii nyumba imepangishiwa mtu mwingine. Kwani hawakukuaga? Basi waliondoka, yaani walibeba mizigo yao wote. Hebu jaribu kuwapigia simu ujue labda wako wapi, kwa sababu hata mi mwenyewe hawakuniaga. Yaani waliondoka usiku usiku kama wezi.
Yaani nilivyowasaidia kote huko, yaani wananikimbia bila kuaga. Wanakimbiaje bila hata kusema asante? Kweli shukrani ya punda ni mateke na mangumi. Hey, sasa hata nitasemaje? Hmm? Nitamweleza nini Bili? Hmm? Yaani nimemtorosha mke wake. How come?
Inaonekana una mawazo mengi sana. Hebu nenda nyumbani katulize akili kwanza. Wale wanaonekana hawajatulia. Kama yule mama mtu ana kakijana kadogo kadogo ambapo alikuwa anakujaga nacho ni kadogo sana, lakini kanaonekana ni mpenzi wake. Yawezekana Mungu amekuondoa katika janga ambalo ni kubwa lingekupata katika maisha yako. Manake wale sio sampuli nzuri ya kuwa nayo nyumbani. We nenda, kwa heri, mi naenda na shughuli zangu.
Kwa nini Hadija amenikimbia? Ama kwa sababu nilimwambia mimi siwezi kuzaa naye akazae na Bili? Hmm? Hadija mpenzi wangu, yaani saa hizi nimeanza kunogewa maisha baada ya kuwa na wewe, alafu unanikimbia eh? Nakwambia, na amekimbia kijinga. Itabidi zile pesa ambazo namwekea benki nikazisitisha. Yes, na nitakwenda kuchukua all the money ambayo nimeweka benki jana. Yes, nione akishafilisika atakimbilia wapi. Haiwezekani anichezee moyo wangu kiasi hichi eh? Yaani nashindwa kulala, nashindwa kula, nashindwa kutulia kwa sababu yake, alafu ananikimbia wakati huu eh? Na huyo kijana alikuwa anakuja ni nani? Mimi nitakuja kumlipua mtu na bastola eh? Leo nimevurugwa.
Na weye nani? Nani tena? Ama ndo mume wangu aletewa mke mpya? Manake hizo vita nitakazopigana, nakwambia weye utajua haujui. Halafu na wewe wabebwa bebwa waletwa kwenye hili jumba ili unafikiri kwamba umekuja kula maisha mazuri. Nakwambia hapa umekutana na jehanamu, kutana na mama mkwe kifaruande, yaani mama mkwe kipindupindu, anapindua pindua tu mambo. Mama mkwe ana kiherehere. Hehe, mie Grace nakwambia, wacha nikupie siri bwana. Kama mama mkwe huyu ni kifaruande, mi mwenyewe ni kifaruande tena kikokokwa. Hey, asifikiri mimi atanipelekesha. Mimi ndo mke mpya wa Bili. Ni Bili ni mume wangu. Yuko wapi kwanza mume wangu? Sijamwona muda mrefu huku nyumbani. Yani nazunguka zunguka katika hili jumba nimuone mume wangu. Navyompenda mume wangu jamani, japo namwonaga kwa mbali. Ndo nimeletwa mimi ni mke mpya wa Bili. Alafu wewe kama hili nyumba ni jehanamu, wewe ungekuwepo hapa mpaka leo hii jamani? Ama hutaki tu mimi na mimi ile mavyakula ya huko nyumbani? Basi wewe kama wewe mume wako ni nani? Ama wewe mume wako ni Bili? Kama ni Bili tutapigana, kwa sababu mimi hapa sibanduki. Usitake nicheke mie. Eye, mama mkwe saizi aleta moto moto. Haya, karibu.
Karibu, mi mume wangu aitwa Steven, sio huyo Billy. Huyo Billy mke wake Adija, huyo Adija ashaondoka, yalimshinda huku nyumbani akabidi aondoke. Karibu bwana, kutana na mie, naitwa Grace. Mi na wewe najua tutapatana sana. Bado kuna mke mwenzetu huko aitwa Pendo, utamkuta kapauka pauka hivi, kasuka nywele kama hizo za kwako, nywele za familia.